Ningemblock since day one, ningejiepusha na vitu vingi sana.
Usiache kupenda, we ni mwanamke mzuri sana.
Nimeingia ndani, nikamkuta yuko kwenye meza moja na mwanamke mwingine.
Mm-mm, mm. That's so bad. Eh?
Very bad.
Eh, huyo ndo kataka uje uone kwamba you're saying my man, my man, your man is you know, yeah.
My man, my man, kumbe your man has another woman.
What's up my beautiful people, kipindi hewani ni Heart to Heart. This is Hot Drop TV, ukiwa nami host wako Ade Brand. Leo niko na mgeni wangu anaitwa Annabel. Annabel, welcome to this show.
Thank you.
Today host is not feeling well, so don't mind the voice, yeah? Annabel, karibu sana. Nimefurahi kukuona.
Asante. Nimefurahi kukuona pia.
Nimefurahi umekuja. Wewe ni mzuri.
Thank you for having me.
Eh?
Thank you.
Msichana mzuri kama wewe, mtu anaweza akakutesa kweli?
Yeah, nishateseka sana.
Mtu anaweza akakutesa ni akakupiga, yani mtoto mzuri.
Nishapigwa, nishateseka, but we move regardless.
Sio kweli.
Kweli.
Haiwezekani.
Kweli.
Yaani hivi ulivyo mrembo, umepigwa yani kwamba alikugusa, mbona like haonekani kama.
Sio kuguswa tu, nilipigwa ngumi.
Emu tueleze ulipigwa pigwa vipi, ulifanya nini?
Well, no.
Ulifumaniwa?
It was more like mimi ndo nilifumania. I remember that day nilikuwa na nyumbani and boyfriend wangu wa kipindi hicho akaniaga kwamba anaenda kwa mama yake, and kwa sababu mama yake alikuwa anaishi pale pale, I was okay with it.
Mhm. Mm, ndio.
It was Christmas by the way.
Yeah.
Ameenda kule, ikafika saa 1 nikampigia simu kama kawaida, nimefika salama, how is mom? Everyone is okay.
Mhm.
Ikawa imeishia hapo, lakini muda fulani nikawa nimekaa nyumbani, unajua kuna ile instinct mwanamke huwa tunakuwepo nayo, yani you don't feel at ease at all. Kwa nilikuwa najisikia hivyo, lakini nilikuwa naipotezea like I always try to think positive of my partner.
Mm. Yeah.
So nikawa nafikiria na nini, lakini rafiki yangu, a very close friend to mine, ambaye alikuwa anamfahamu yule kaka na ni very close, na maana anafahamu hadi gari aliyokuwa anaitumia yule kaka.
Mm. Right.
Yes. Akawa ametoka kwa sababu unajua ni it's Christmas, everyone is out there having fun na nini. Akawa ametoka hivyo, kwa ametoka akawa ameona gari ya shemeji yake. Sasa directly yeye ata assume, yes, ambao ni mpenzi wangu.
Mm. Ambaye ni mpenzi wako.
Directly yeye ata assume niko naye. Umeelewa? And because alikuwa ameshaniuliza kuanzia mchana like, are you going out? Nikawa nimemwambia siendi.
Mm.
Sasa alivyoona pale akajisikia vibaya, akapiga picha ile gari, akanitext WhatsApp, akaniambia ninaona gari la Shem hapa, uko naye? Mbona ulisema hautoki?
Mm. Right.
And I'm like, huyu mtu kaniambia yuko nyumbani. Nikasema ngoja niende kama mvua iwe mvua.
Ehe. Wadada mnazitafutaga, mnapenda shengesha.
Yeah, nikasema kama mvua iwe mvua.
Mm.
Mi nika Bolt pale. Sasa muda niko kwenye Bolt nampigia simu sana. Unaelewa?
Ndio.
Simu zangu hazipokelewi, lakini baadaye simu ikapokelewa, but it took so long kupokelewa kwa sababu nilikuwa nishapiga simu kama saba.
Yeah.
Simu ya nane ndio ikapokelewa. Na alivyokuwa akiongea nilikuwa nasikia kabisa yuko kwenye gari. Unajua kuna difference.
Yeah.
Yaani ile sauti ya kwenye gari kabisa nikaisikia kwa sababu ukiwa una reverse gari kuna ile sound inatokaga la ta ta naisikia.
Mm. Mm.
Sasa nikamuuliza like uko kwenye gari? Akaniambia yes, ninapeleka gari kuipaki Sheri kwa sababu hapa nyumbani hakuna mazingira mazuri. Nikasema sawa, no problem. Mi nikafika mpaka hiyo sehemu alipokuwa, nikampigia simu tena like three four times hakupokea. Nikaingia ndani. Nimeingia ndani nikamkuta yuko kwenye meza moja na mwanamke mwingine ambao huyo mwanamke ninamfahamu and alishasema kwamba she's just a friend.
Mm, mm, mhm. Okay. Mhm.
Nikamfuata nikamuuliza like, is here home? Akaniambia like hapana, kwa sababu hapa ni karibu na nyumbani, niliona ilivyokuwa naenda kupaki gari nirudi nipite hapa nionane na rafiki yangu, then nirudi nyumbani nikae kidogo. Nikamwambia okay, muda unaenda kupaki gari, I called you, kwa nini usingeniambia ninaenda Fulani.
Right.
Exactly. Sasa akaanza kama kuwa manipulative, unaelewa, anataka kunigeuzia mimi.
Ah, yani ana play victim.
Yes, ana play victim like, wewe mbona umetoka nyumbani mpaka hapa hujasema?
Mm, that's so bad.
Very bad. Sasa nikamwambia, no, we don't have to make this about me. Let's make it, I mean, let's talk about it first, tumalizane na hili, alafu mimi kuhusu kuja hapa, I will let you know how I came here.
Yeah. Yeah. Yeah.
What made me come here.
Yeah.
So akawa anasema, no, you have to go back home. I'm like, okay, I'm already here, na kama mimi ni mwanamke wako, why uniambie nirudi nyumbani? Kwa hiyo huyo mtu uliokaa naye ni more important than me. And by the way, umeshasema she's just a friend, ina maana anajua kwamba una mahusiano. Kwa hiyo twende tukakae naye, it's not a big deal.
Mm.
Akaa pale like, no, you don't have to, yani maneno yakawa mengi. So mimi my nature ni sio mkorofi wala sio mgomvi, na hata kama mtu umenikosea, I always find a suitable way to approach you.
Yeah.
Sitakuja kwako na panic na hasira, sijui nafoka. No, mimi napenda sana kusolve vitu in a matured way. So nikaa nimemwambia like, kama hatuwezi tukakaa naye, it's fine with me, mambo yasiwe mengi, let me leave, ngoja nirudi nyumbani. Sasa muda natoka ile sehemu, nikamwona yule rafiki yangu alinitumia ile picha.
Okay, yani hapo ambako umemkuta yani ilitokea nini? Kwa sababu umeshamwambia tukakae na rafiki yako, yeye anakwambia no, yani like attack, si ndio?
Yes.
Kwa sababu if she's just a friend, kwa nini unaogopa? Then ukarudi nyumbani or what happened?
I said it's fine, mambo yasiwe mengi, let me go back home.
So you went back home.
I didn't go home. Sasa ndio nakuja hapo, muda natoka naenda nyumbani, nikamwona yule rafiki yangu ambaye alinitumia ile picha ya gari.
Yeah. Yeah.
Nilivyomuona alikuwa amekaa yeye na rafiki zake wengine wawili wa kike, alafu na wakaka wengine wawili.
Mm. Yeah, ukasema let me join them.
Kwa hiyo there were five people, yes, there were five people in the table. Nikasema, ah, since I'm here, let me just join these people.
Yeah. Yeah.
Na uzuri ni kwamba he knows her na ameona aendelee kukaa na yule mwanamke, it's fine.
Mm. Rafiki yako huyo alikuwa ni mdada.
Ni mdada, yes, ni mdada.
Huyo ndo alichonga huyo. Eh, huyo ndo kataka uje uone kwamba you're saying my man, my man, your man is you know, yeah, not always mtu anayekwambia kwamba eti njoo hapa sijui kwamba they are concerned.
My man, my man, kumbe your man has another woman.
No. Some people wanataka tu waone na unateseka vipi. Like why you always happy?
Yeah,
Like what's the point of you calling me somewhere ambayo mpenzi wangu yupo?
mpenzi wangu yupo.
Eh, mwache umemwona, umemwona, mimi sijamuona. Like kwa nini, you know? Yeah.
Yeah, but hivyo I love that man a lot sana sana sana.
Mhm.
So my heart, yani nilikuwa like, naumia kuona ile situation kwa sababu iko mbele ya macho yangu.
Yeah.
So nikaona tu nikae na yule rafiki yangu. The moment nimekaa, yule kaka, he didn't notice wadada waliokuwepo pale. Kitu alichokiona ni wakaka walioko pale.
Okay, yeah. Mm.
Umeelewa? And it made him furious and jealous.
Mm. Wanaume wa hivyo jamani. Ah, mimi no, no.
Kwanza huyo kaka ni alikuwa hataki niwe na mazoea na any man, hata classmates wangu. I remember during our relationship, mimi hata sikuwa na namba ya classmates wangu wa kiume.
Yeah.
I never had.
Right.
Hata watu wa kanisani wakiniomba namba simu sitoi, kwa sababu yani akiona simu ya mwanaume au mtu yote ameseviwa,
Ulikuwa unampenda sana, unamwogopa, kama unamsujudia.
exactly, yani kama anamsujudia, unaelewa? Yani akisema no, it's a no.
Yeah.
Yani I don't have to reason with him.
Yeah.
I don't have to ask him why.
Yeah.
I obey. Yani alikuwa anataka uobey. Yani akisema Annabel, leo hamna kwenda kazini ni kulala, hataki kusikia no.
Okay.
He doesn't take no for an answer.
Unakuwa kama detective.
Exactly, alikuwa ni hivyo. Me, I used to see, yani I used to know kwamba this man is a narcissist, ni manipulative, lakini unajua upendo, you can't.
Yeah, mimi nilikuwa nasema kuna tofauti kati ya kuwa crazy in love and stupid in love.
Exactly.
You are stupid in love.
I was very stupid in love.
Yeah.
Unadhani hata naogopa kuadmit, I was very very stupid in love. Very stupid. So alivyoona wale wakaka wamekaa pale, akanifuata and he pulled my hair mbele za watu like, Kwani umekaa na hawa wavulana? Nikamwambia like, nope, these people I don't know them. Mimi nimekaa hapa kwa sababu ya mtu fulani. And since I'm here, sitaki kwenda nyumbani. I said you should go home.
Right.
Akawa ananivuta ila ananitoa nje. You should leave.
Who was this guy? Yani kwa nini alikuwa anajihisi so powerful?
He knew kwamba I loved him that much. He knew.
Did you?
I will still, I did like.
And what about his side?
Well, ukishajua mtu kama ni manipulative, ina maana atafanya any way to manipulate you to think that he loves you. Kwa sababu mimi hata kwenye ugomvi wetu, kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinanifanya mpaka namrudia hata nikisema like this time I'm leaving, ni the way he comes na text like I want us to fix things kwa sababu you know I love you and I will always will.
Yeah. No way.
And I will always will. Sema kuna vitu ambavyo nataka ukae kwenye mstari navyo, ndio maana I'm acting this way na nini.
You are teaching him how to treat you, right?
Exactly, I was teaching a man how to treat a woman, which I shouldn't be doing after all.
Okay. Yeah.
So alivyonivuta hivi nje, nikawa nimemwambia like you don't have to pull me, nimeshakubali kuondoka. And by the way, nina Bolt, so I had my phone, nina Bolt, naondoka. And he was like, unaenda kukutana na nani? I'm like, you said I should go home and now I'm leaving, unaniuza naenda tena kukutana na nani?
Right.
Like, bring your phone. Sasa akawa kama anataka ku grab my phone, unaelewa? And by that time, ngoja nikwambie, sikuwa na kazi.
Hapo mpo watu wanaangalia.
Yes, yani tuko parking, ina maana magari yanakuja na kutoka, watu wanapita, unaelewa?
Yeah.
Alafu ni open parking, sio hata kama ni parking ya ndani, yani ni it's a open place.
Yeah.
By that time sikuwa na kazi. Bank account inasoma nothing.
Nil.
Nil. I didn't have any side hustles. I didn't have anyone. Alafu mimi nilikuwa nishakuwa mtu mzima naelewa, siwezi nikamwambia like baba naomba kitu fulani, mama naomba kitu fulani.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo the only thing ambayo nilikuwa na protect kuliko kitu chochote ni simu yangu na mahusiano yangu, kwa sababu imagine nanyang'anywa ile simu, afu ushajua mtu ana traits fulani hivi, anavunja ile simu na hauna hata hela ya umeelewa, kununua simu nyingine.
Mouse,
So mimi nikawa nang'ang'ania simu, namwambia no, you can't take my phone. Akawa anang'ang'ania, baadaye nikamwambia okay fine, take it. Nilivyompa vile akaniambia like unaniambiaje? Unanifokea? I'm like mimi sikufokei. Unanifokea? Mimi sikufokei. So nilikuwa nimevaa heels, nikavua vile viatu, nikaanza kutembea like I just want to live.
you wanted peace, like yeah.
I just wanted peace.
Ushaona upepo umebadilika.
Yes, I want peace. Akanivuta akaniambia you can't walk away from me when I'm talking to you.
Oh my God, what?
And sikujua hiyo slap.
And someone is waiting for him kwa makochi.
Exactly.
Okay.
Ni sikujua ile slap imetoka wapi. Yeah, like he slapped me out of nowhere.
He slapped you.
Nikamuuliza like why are you slapping me? Like you are my woman. I can do whatever I want with you.
Okay.
And I'm like, okay, I just want to live. Kama umeamua kuniacha, it's okay with me. Let me go home. Akaniambia I said you can't walk away from me. Kwanza hivyo viatu nilikununulia mimi. Nikamwambia basi chukua.
Hizo high heel.
Yes, chukua naondoka. And akanishika sasa pale. Sasa unajua ile kunivuta nikaanguka and he started beating me.
Oh my God.
Alinipiga, remember alikuwa ananipiga mpaka anasema this is my end. Yani this is my end. Na alivyokuwa akinipiga, he's choking me, anasema like I'm going to kill you.
Oh my God. And people were watching, yani watu wana.
Muda ule sasa watu hawapo. Ananiambia like I'm going to kill you. If I can't have you, no any mother, I mean no any man can have you.
Okay.
So ela akawa ananichoke, he's beating me.
Interesting.
Nilikuwa nimevaa like a top, akawa anaipandisha juu like anataka niwe exposed to my body and he's beating my ribs. You know, ile
Yani yeye ndo anakupandisha nguo.
nguo alafu ananipiga zile mbavu maeneo ya tumboni.
Wanaume wa hivi kumbe wapo.
Ananipiga zile mbavu tumboni na nini. And bahati nzuri, ndio nasema sasa bahati nzuri kulikuwepo kuna wadada watatu wanapita wanaingia ndani.
Hapo watu wako wapi? Yani kwa nini mwanamke anapiga?
Sasa walivyoona hiyo wakamkimbilia and one of them akampush, ndio wanaume wakaja pale wakawa wanamwambia like how are you raised and how were you raised? Kwa nini unapiga mwanamke kiasi hiki?
Exactly.
Hivyo sasa mimi muda ule wanaongea, Huyo mdada mmoja aliyekuja pale nilikuwa namfahamu, akanipa ufunguo wa gari yake, akaniambia nenda kwenye gari yangu. Kwa hiyo nikaenda kwenye gari yake, akanipeleka nyumbani.
Kitu gani kilikuwa kinakufanya ung'ang'anie haya mahusiano wakati ulikuwa upo kwenye mahusiano ya mateso?
Kwanza expectations. Nilikuwa na expectations kubwa sana. Unajua ade mimi nikiingia kwenye mahusiano, I date to marry. I don't date to just have fun and everything. So mimi nilikuwa nikikaa hivi na picture wedding dress. Umeelewa? Na picture me pregnant, me with kids, me in the perfect house with my husband.
Okay.
Unajua ile maisha ambayo tunaonaga kwenye movie ya perfect house, eh?
Yeah.
That's what I was picturing. Kwa hiyo nilikuwa nasema like maybe nikivumilia hapa I can do it. Hakuna sijui, hakuna ndoa ambayo haina migogoro, hakuna ndoa ambayo haina shida. Alafu nakuta watu wengine wanakuambia like ukivumilia sasa hivi ukienda kule it will be okay, utakuwa unakuwa na uvumilivu na nini, havitakusumbua kwenye ndoa, sijui nini. Kwa nilikuwa na expect a lot to a person who couldn't give me a lot.
Okay.
So alafu pia the funny part is, unajua tulikuwa tumeshafikia stage tumetambulishana nyumbani kwao na nyumbani kwetu.
Oh, really?
Yes,
Kwenu walikuwa wanamfahamu?
vizuri sana sana, na kwao walikuwa wananifahamu vizuri sana.
Oh,
Mi na mama yake tulikuwa tunaongea, tunapiga story.
that's so bad.
Sometimes akinipiga matukio sina hata mtu mwingine wa kumwambia, kwa sababu nikiwaambia kwetu watamchukia. Kwa hiyo mimi sitaki kwetu wamchukie. Nampigia mama yake, mama yake ananiambia fanya hivi, fanya hivi.
Oh my God.
So sometimes nilikuwa na feel like if I end this now watanionaje, nitapeleka watu wangapi nyumbani? Kwa hiyo
Ah, ni ile kauli ya watanionaje.
kwa hiyo unabaki naye tu unasema ngoja tu nivumilie, nivumilie, mwisho wa siku nitazoea, eh?
Okay.
Nitazoea. Kwa hiyo akiwa anafanya kitu nitakuwa sioni shida kwa sababu nishamzoea.
Kwa hiyo ulikuwa kutokana na hayo waliokuwa wanakufanyia na uvumilivu wako, ulikuwa unajiona ukiingia kwenye ndoa na huo uvumilivu.
Exactly. Mimi that was my husband. Yaani nilikuwa nasema this is my husband, siendi mahali.
Oh my God. Oh my God. Until alivyokupiga ukasema basi tena.
Yes, mimi kwenye kupiga is where I draw the line kwa kweli.
Haikukuletea lakini madhara. Yaani kwamba haikutraumatize.
Well,
Ukiachana na madhara kwamba ulikuwa na maumivu, ulijitibia, yani hauna trauma.
hadi mi mpaka leo I still mpaka leo natibu jicho aliloniumiza, yaani mpaka as we speak natibu jicho aliloniumiza.
Oh, pole sana.
Asante, kwa sababu kuna muda naweza nikakaa likaanza tu kuuma likawa jekundu out of nowhere, na hospitali niliambiwaga nimepata sijui kuna hizi traumas wanazitaga kwenye jicho.
Sijui tena.
So yes, mpaka leo natibu jicho aliloniumiza. So it traumatized me. Mimi hata nikimwona mtu anapigwa, yani it triggers me. Unaelewa?
Unahisi huyo mkaka huko alipo anajua alikukosea?
I don't know. By the way, atakuwa hatafahamu kwa sababu tell me why after doing that all anakuja kwa kutumia gifts.
Kuto
Nakwambia, can we solve this?
he knows, alikuwa anajua obviously alichokuwa anakifanya.
But no, nilirudisha.
Ulizipokea?
Na ndio nilijua kwamba so
Move on.
you have to move on. Like you really have to move on. Ndio hicho kipindi sasa ni block kila sehemu, kwa sababu by that time inatokea hayo mambo, mimi kwa sijamblock na expect labda atanitumia message na nini, and trust me he never texted me for a whole month.
Pole sana. Kweli umepigwa matukio and bado umependa tena. Kumbe moyo haukomi. Umependa tena tena.
I will never give up on love.
Utofauti uko wapi kati ya ex nenda salama na huyu wa sasa hivi uliye naye ambaye tuko deeply in love naye, na tumeshasema kwamba sisi kupenda kupo, ila kupendwa hayo ni majaliwa. Kwa hiyo tupe utofauti wa ex okay, aliyepita na huyu uliyekuwa naye sasa hivi.
Well, when I start talking about my man, mpaka na
Oh, my man, my man, my man.
my man, my man, my man.
My man sasa hivi sio nonchalant.
Okay.
He's not a nonchalant and he doesn't pretend kwamba I have to act like a man, I have to tough up. He's not trying to be my dad. He's not controlling me at all.
He's giving you freedom.
Yes, ananipa freedom.
Are you enjoying your freedom?
I'm enjoying my freedom, lakini najitahidi sana nisi abuse that freedom.
Okay, that's nice.
Yes. Yani he's not trying to be my dad. He loves me loudly,
Okay.
proudly.
Okay.
He constantly reminds me of how much he wants life with me.
Oh.
Hajawahi kukaa siku asinitumie message ya kwamba I can't afford to lose you.
Oh.
Like
Jamani wanaume mnafeli wapi? Eh? Eti, eh?
he tells me like, he loves me constantly.
Mnaona vitu mtoto mzuri anataka kuambiwa. Hivi mnamuona kwanza, mnamsikia? Hebu waambie, eh?
And wanaume wengi wanahisi it's about, sijui being tough, being providing, sijui kufanya nini, but to women it's the small things that matters.
Waambie wakusikie, eh?
Just assure me like I am the one, and he does that.
Does he spoil you?
Oh, he does.
Okay, what is spoiling by the way? Mnavyosema a man spoils me. Mi nimeuliza tu, sijui.
Oh.
Eh?
Well, spoiling inakuja na vitu ambavyo maybe wewe unataka na kupenda na nini, unaelewa. Mtu mwingine anahisi labda spoiling ni yes.
Au anakusurprise.
Mtu mwingine anahisi spoiling ni kupelekwa Maldives, sijui wapi, sijui.
Kwenye mayati Dubai.
No, to me you don't have to do a lot.
That is spoiling pia, lakini spoiling iendane na uwezo.
Yes, that's spoiling, lakini Lakini mimi I don't think kama my man has to do a lot for me to feel spoiled.
Yeah. Wewe umempenda yeye kama yeye. Yaani wewe umeingia, yani DJ atuplay Harmonize nimependa tena ndo nishapenda.
He doesn't have to do a lot.
Wewe umependa, lakini sio mbaya, kupenda ni raha jamani. Kwani nani hapendi kupendwa?
Me, I have so much love to give him.
Kupenda. Do you think he loves you back?
So I don't think I know.
Oh, he loves you.
Yes.
Unajuaje?
I may tick the all boxes I had without him knowing that amefanya hivyo.
Okay, okay, of all the boxes, which one is your best one? Yani kibox kipi kipendwa yani?
When I see him, I see the father of my kids.
Oh, jamani, yuko off the market.
It happened twice. Namkuta kitandani mwanaume mwingine.
Kwani ulivumilia mara mbili? Kwanza hiyo mara moja umeivumilia.
Hata sijui what was into me kwa kweli. I don't know. Yani mpaka leo nikikaa hivi nikiwaza, najiuliza like, why did I stay? Unaelewa? Ile moment inakuja. But
Why did you stay?
you see, I've been asking myself the same question for so long, sipati majibu. Like, why did I stay? Labda hizo expectations zilikuwa ni kubwa sana na nini. So hivyo. He was so abusive actually. Very abusive. Yani yeye alikuwa ni mwanaume ambaye na provide, kazi yako ni kukaa nyumbani na kulea familia. Haya mengine hayakuhusu. Kuna kipindi alikuwa ananiambia, do you pay my rent? No. Do you pay my bills? No. So if you're not doing that, you should know your position as a woman. It's down there. Kwa hiyo nikisema nimcompare with my man currently, well, my man currently hajafika, I don't know, unajua siwezi nikamsemea mtu kipato chake, but he's not like ana provide sana kama yule mwingine alivyokuwa na provide, but nina that peace of mind.
Umeridhika?
Yes, nimeridhika kwa sababu pesa is not everything.
Mm.
Nina ile peace of mind, nina amani, nina furaha. I can't even think about him niache kusmile.
Mm.
Yes, and unavyosema kitandani
Wedding bells. So,
na unavyosema oh, sijui labda ilikuwa ni kitandani, sijui ni nini. Uje niambie kitu, sex hainogi if you're emotionally abused, hata kama you're very good kiasi gani.
also that part, yeah. Tujibu
Kwa sababu mwisho siku, okay fine, nimesha kukuta kitandani na mwanamke mwingine, unakuja unanishika. Do you think nitaenjoy kama nilivyokuwa na enjoy mara ya kwanza?
No, no, no.
No. So it's not kwamba people are bad in bed, but
Umesha tayari ni torture enough.
yes, yani umeisha ni torture enough. Kwa hiyo it's not something I enjoy anymore.
Yeah, yeah,
I'm just doing it just because you're my man.
yeah.
Tuko in a relationship, but it doesn't feel the same kama kipindi kile ambacho you were treating me better.
Annabel anapenda nini? Yani unapenda mwanaume akutreat vipi? Hiyo better yako hiyo. Treat me better.
Me, I love being loved loudly.
Mm.
Yani nikisema loudly namaanisha yani in every aspect. Tell me you love me constantly. Yani tell me you love me.
Mm. Mm. Unataka upendwe kama ulivyopewa daddy love nyumbani.
Show. Exactly. Mimi babangu ananipenda sana.
But nyinyi ndo wale I want a man like my dad.
Yani me, I want a man a version of my dad, lakini in his way.
Okay. Mm.
Umeelewa? Mi babangu ananipenda sana hadi like I'm very loved at home. Very, very loved.
Mm.
Kwa hiyo I expect that love from someone else. Pia mimi I love
Nyinyi si ndo wale ambao ukipigwa siku mbili unarudi nyumbani. Sasa utaweza ndoa?
au ni kina mimi sasa. But
Jamani, siku hizi hawafundi, siku hizi wanafanya nini? Wanaweka vibao kata. Unabidi hawa ndo wafundishwe.
kwamba tuvumilie kupigwa.
Ukienda kwa au sio kupigwa, kupigwa hamna kuvumilia. Ila huko kuna zaidi ya kupigwa. Inabidi ukavumilie. Sasa kama kila siku mbili utakuwa unarudi kwa my dad.
Mimi I draw the line kwenye kupigwa. Mi nikipigwa kweli nitarudi to my dad.
Mm. Mm.
Lakini mengine yanavumilika tu.
Achana tu kupigwa, kuna disrespect ambazo sio kupigwa.
Hadi kuna nini, kuna mapungufu, everyone is imperfect, lakini kabla mjafika kwenye ndoa au mjafika anything sehemu ambayo mnaona we have to move forward, you should know kwamba I am not perfect, he is not perfect.
Mm. Mm. Yeah.
Mapungufu yako naweza nikaishi nayo, yananikera, ndio
Mm. Mapungufu yako unayajua?
mi na mapungufu mengi, mengine siyajui, mengine siyajui, mengine siyajui, but ninayajua.
Ah, yani unayajua, mi sitaki uyataje, ila unayajua kwa sababu usitake mtu aingie hana mapungufu au mapungufu yake ayajue, ayarekebishe, alafu wewe ya kwako ukawa huyajui. Unajua hiyo?
Mi nayafahamu.
Kama unajua mapungufu yako then I believe hata mtu unayekuwa naye unajua jinsi ya kuhandle ya kwake ili na yeye aelewe ya kwako.
And kujua kwamba we are not perfect, kila mtu atakuwa na mapungufu, kuna wakati atateleza, lakini kutake responsibilities of your action pia that matters.
Mm.
Sio na
Nikuulize swali la kizushi. Unaamini katika moyo kupenda zaidi ya mtu mmoja?
Nope.
Ushapenda watu wawili kwa wakati mmoja?
Sijawahi.
Ushaikuwa na mpenzi unampenda afu umemlike mtu, umemcrushia?
Hiyo ni kulike, sio kupenda. Yes.
Amna kupenda kumeanzaje?
Hadi kuna mapenzi na upendo.
Amna kupenda kunaanza kwa kumlike mtu, umpendi mtu. Lazima uone wao wamenivutia then.
Yes. Yes, ipo, lakini you should know your boundaries. You have a man.
Do you know your boundaries?
Why? I do.
Do you have them? Yeah, that's nice if you have them.
I do.
Ujue, nikwambie kitu. Kuwa na boundaries, it's not about kwa sababu I have a man, unajua. It's about wewe, how much do you respect yourself.
Yes.
Hiyo ndo maana ya kuweka boundaries. Kwamba mimi hata ikitokea huyu mwanaume wangu ana wanawake wengi, ananicheat sana. Kesho nimemwacha nitakuwa na mwingine. Still mi nita maintain utu wangu kwamba I'm not a cheater, I don't cheat. Kwa kama huyu mwingine naye ana cheat, bado mimi nitabaki kwenye nani yangu.
Yeah.
You know? Yani una glow, unajipenda, unapendeza. Yaani wewe usiache kujipenda, watakuja tu watakupenda.
Exactly.
Kwani sasa hivi si upo kwenye mahusiano?
I'm in love.
Aha, exactly. Clap for you. Upo kwenye mahusiano, upo in love. Tutajie mpenzi wako.
Hapana. Mtarudia siku ya send off.
Ah, hiyo mmepangwa huko na nyinyi, shauri yenu.
Mimi, I don't care kama amenipanga, all I know ni I love him.
Nawaambia hao ambao hawatajwi majina wamepangwa.
Mimi mbona sijampanga? I love my man and he knows that I love him.
Okay, jokes guys, but yeah, it was really nice to have you. Yaani natamani Tuongee tena na tena na tena. Najua una mengi ya kuniambia, but I know huu sio mwisho, kuna mwendelezo unless kama una kitu unataka kuongezea before hatujafunga.
Ningeongezea tu to my dear ladies ambao umepitia maybe situations kwenye mahusiano ambazo sio nzuri, zinaumiza. Perhaps mimi nimeelezea yani ni sehemu ndogo sana, yani kama 1% of my love story over the 5 years, kama 1% tu. Labda unapitia mengi sana makubwa, just know kwamba you're pretty, you can do it. Unaweza uka move on kama mimi niweza ku move on, hata wewe unaweza ku move on. Lakini usiruhusu ex wako akawa na access na wewe. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, try to heal completely kabla hujaingia kwenye mahusiano mengine, kwa sababu huwezi ukabeba baggages za mahusiano yaliyopita to your new relationship. Alafu pia try, try, try to pray. Trust me, praying eases the pain.
Amen.
Kwa hiyo try to pray, cry with your God, yani cry with your God. Alafu uzuri ni kwamba Mungu yani anasikiliza kilio cha mwenye haki. So all in all, pray na you come out strong and stronger and stronger and stronger, because I know I've got this.
Amen. Shauri mzuri sana. My beautiful people, thank you kwa kuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. This is Heart to Heart from Hot Drop TV. Jamani, msisahau kusubscribe. Nendeni mkasubscribe. Nendeni kwenye Hot Drop TV, Hot Drop TV. Bonyeza pale subscribe ili kila Ijumaa huo unapata flavors tofauti tofauti za mahaba, za mahusiano. Uko nami host wako Ade Brand. Until next time, bye.